Mastaa wengi huamua kununua ndege zao binafsi ili kurahisisha safari zao. Kwa wasanii, wakati wa hatua zao, kumiliki au kukodi ndege huwapunguzia usumbufu uliopo kwenye viwanja vya ndege. Wengi humiliki jets au ndege ndogo zinazotosha watu kadhaa ndani yake, lakini Drake aliamua kukomesha kabisa. Jumatano hii video ya ndege ya Drake ikitua huko Sweden imekuwa gumzo mtandaoni. Hii sio kama private jets ulizozoea kuziona zikitumiwa na mastaa wengi. Hili ni ndege kubwa aina ya Boeing 767-200ER. Limepewa jina Air Drake ikiwa na namba ya usajili N767CJ. Ndege hii ilitengenezwa mwaka 1996 na kwa mara ya kwanza ilimilikiwa na shirika la ndege la Saudi Arabia Mid East Jet. Kwa mujibu wa data toka tovuti ya planespotters.net, 767 tangu mwanzo ilitengenezwa kuwa ndege ya VIP. Baada ya kumilikiwa na Mid East Jet, 767 ilienda kwa Elan Express, japo mmiliki aliyeandikishwa ni kampuni ya Canada Cargo Jet. Kwa hiyo Drake ameitoa kwa Cargo Jet na amekuwa akiitumia kwenye safari zake tangia mwaka 2019. Na taarifa zingine ni kuwa ndege hiyo sio yake, bali ni kama ameikodi tu toka kwa Cargo Jet. Hii ni kwa sababu gharama haitofautiani sana na utajiri wake wa jumla. Utajiri wa Drake ni kati ya dola milioni 180 hadi milioni 200, kiasi ambacho kinataka kulingana na gharama ya ndege hiyo ikiwa mpya. Mwaka 2020, rais wa Cargo Jet Ajay Virmani alizungumzia ushirikiano alionao na Drake kama balozi wa kampuni hiyo. Ndege hii ndani ni customized, ikiwa na vitu vingi vya kifahari kama kuta za dhahabu, chumba cha sinema, vyumba vitatu vinavyojitegemea, yani private suites, makochi ya velvet na vingine. Air Drake inaweza kuchukua abiria 45.